Uko mlango mmoja ufaao wa wewe kuingia, na huu mlango umefunguliwa makusudi ili tupate kuponywa na kuokolewa, ili tupate uzima wa milele kwenye maisha yetu. Neno la Mungu linasema katika Yohana sura ile ya 10 aya ya 9, mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi ataokoka, ataingia na kutoka, naye atapata malisho. Angalia neema iliyoko katika mlango huu. Biblia inasema hivi, mtu akiingia kwa mimi, cha kwanza ataokoka, alafu mtakuwa huru kuingia na kutoka. Kuna milango ambayo ukiingia hakuna wokovu kule ndani. Ni mizuri, inavutia kwa nje, yaani ukiitazama kwa haraka, sifa zinazowekewa za hiyo milango, ukisikia sifa za mganga unayetajiwa, ukisikia sifa za namna ya kufanikiwa kwa njia ya uchawi, unaweza kuona kama kuna nuru inang'aa. Ukishaingia kule ndani, kuna vitu utavikosa, hutapata wokovu, lakini hautakuwa na uhuru wa kuingia na kutoka. Bwana Yesu ni mlango ulio wazi. Tunapoingia kwake tunapewa uhuru wa maisha, tunapewa neema, tunapewa baraka. Anasema naye atapata malisho, atapewa chakula cha kumshibisha kuwa mtu wa neema. Kwa hiyo kubali kuingia katika mlango huu ambao ni Yesu Kristo mwenyewe. Anakiri mwenyewe kwa kinywa chake, mimi ndimi mlango. Anaposema ndimi mlango, maana yake milango mingine inaleta upotevu. Milango mingine haitakupa kile ambacho unakipata kwenye huu mlango. Yawezekana unapita kwenye mateso ya namna mbalimbali. Kubali kumpokea Yesu moyoni, alafu utashangaa kuona mlango huu unavyokuletea wokovu, unavyokuletea neema, unavyokuletea uhuru wa maisha na amani ya maisha. Utashangaa kuona unapata malisho. Na tuombe. Bwana Yesu, asante kwa kuwa wewe ni mlango, mlango ambao unaleta wokovu. Tunapata kuokoka tunapoingia, tunapata uhuru wa kuingia na kutoka, lakini pia tunapata malisho. Neema yako hii ifunuliwe kwa mtumishi wako huyu. Bwana, ukampe neema ya kuokolewa, ukampe uhuru wa kuingia na kutoka, ukampe malisho katika maisha yake, kwa kuwa amekubali kuingia katika mlango huu ulio mwema, katika mlango huu uliojaa baraka, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen.